Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims,
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry.
Jesus Reigns Restoration Ministry.
Amen.
Amen.
Where Jesus is Lord.
Ambapo Yesu ni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
This is part 3 of our lesson,
Hii ni sehemu ya tatu
Jesus,
ya somo letu, Yesu
a shelter in a storm.
hifadhi katika dhoruba.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And God, hallelujah. It's good to be able to say, hallelujah, the Lord is my strength.
Ni faraja sana kuweza kusema Bwana ndiye nguvu yangu, Bwana ndiye msaada wangu.
The Lord is my help. And the man of God said, is to be able to say that I should not fear, the Lord is my helper, and I should not fear what man should do unto me.
Mtumishi wa Mungu alisema, Bwana ndiyo mkombozi wangu, sitaogopa wanadamu wataweza kunifanya nini.
Saints, let's not be weak in the Lord, but let's be strong in the Lord.
Watakatifu, hebu tuwe na nguvu katika Bwana, sio wadhaifu katika Bwana.
We also assured to know that the word of God said, cast not your confidence away.
Na tunaambiwa tusiondoe tumaini letu, tusilitupilie mbali tumaini letu.
Remember that what is impossible with man is possible with God.
Kumbuka kile ambacho ni kigumu hakiwezekani kwa wanadamu kinawezekana kwa Bwana.
We can do all things through Christ who strengthens us.
Tunaweza kufanya yote, kutimiza yote katika yeye atuwezeshaye, ambaye ni Yesu Kristo.
Amen. Jesus, amen, a shelter in a storm.
Yesu ambaye ni hifadhi katika dhoruba.
Jesus, a shelter in time of trouble.
Yesu, haleluya, hifadhi wakati wa shida.
Amen.
Amen.
You turn your Bibles to Joshua 1,
Tuelekee kitabu cha Yoshua 1
verses 6
mstari wa 6
through 9. And we're going to read, I want you to read 6 and 7, please.
mpaka 9. Tusome 6 na 7. Inasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Amen.
Amen.
And this is the word of the Lord.
Hili ni neno la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And this is what we need to say to encourage ourselves in the Lord.
Hivi ndio tunapaswa kujisemesha sisi wenyewe, kujipa moyo katika Bwana.
Joshua 1:6, it said, be strong and of good courage.
Amen.
Of a good courage. For unto these people shalt thou divide for an inheritance the land, which I swear unto thy fathers to give unto thee.
Amen. Yeah.
Only be thou strong, the Lord told Joshua, and very courageous, that thou mayest observe to do according to all the law which Moses my servant commanded thee.
Yes. Amen.
Turn not from it to the right hand or to the left, that thou mayest prosper whatsoever thou goest.
Yeah. Amen.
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 Don't turn to the left, don't turn to the right, but stay on the straight and narrow with the Lord.
Yaani usiende kushoto wala usiende kulia, bali endelea njia ile nyembamba katika Bwana.
For wide is the way that leadeth to destruction,
Kwa maana njia ile iendayo kwenye uovu na uharibifu ni pana.
and there's many people walking in that wide road.
Wako wengi wanaotembea hiyo njia iliyo pana,
But narrow is the way that leadeth to God.
lakini njia tuliyoitiwa kwa Mungu kwenda mbinguni ni nyembamba.
Amen. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Read verse 8, please.
Mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mightest observe to To do according to all that is written therein. For, hallelujah, then thou shalt make thy way prosperous.
Yes.
And then thou shalt have good success. You're going to prosper. You're going to have good success if you stay with Jesus, if you stay in the Word of God, if you meditate on the Word of God.
Utafanikiwa, utakuwa na ushindi mkuu, mafanikio. Ukikaa na Yesu, ukikaa katika neno la Mungu, hutakuwa na mambo maisha ya kukata tamaa.
It's hallelujah.
Yesu. Tunaendelea sehemu ya tatu.
Hallelujah. I'm Elder Cosme Sims,
Felicia Koke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry,
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Hallelujah. We go. This is part 3B.
Part 3B.
Hallelujah. Of Jesus.
3B. Jesus,
Hallelujah. A storm, a correction, a shelter in time of storm.
Yesu hifadhi. Yesu hifadhi wakati wa dhoruba.
Jesus, a shelter in time of storm.
Yesu hifadhi wakati wa dhoruba.
We were having some technical difficulty, but we're back on track, and hallelujah, bear with us, saints.
Tulikuwa kuna mambo ya kitaalamu, teknolojia.
Amen.
Yesu ni Bwana, ni mambo hiyo ni mema tu.
Amen. Again, Joshua 1 and 7 through 8.
Tunasoma kitabu cha Yoshua 1, 7 and 8 or 8.
Read those two, please. 7 and 8, please.
7 and 8. Nitasoma katika jina la Bwana. 7 na 8. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Amen.
Amen.
Being the Lord is encouraging Joshua to be strong
Bwana anamtia moyo Joshua.
and not just to have courage or be
Courageous.
courageous, but to be very courageous.
Anamwambia awe shujaa, tena shujaa sana.
Amen.
Amen.
Amen. To be very strong.
Awe na nguvu sana, hodari sana.
Amen. And that Joshua was.
Na Joshua kweli alikuwa hivyo.
He's a mighty warrior.
Alikuwa ni askari imara kabisa.
And the Lord said, as I was with thy servant Moses, I am going to be with you.
Na Bwana alimwahidi jinsi ambavyo Bwana alikuwa pamoja na Musa, ndivyo atakuwa naye Joshua.
Praise God. And hallelujah.
Asante.
And he said, if you meditate on my word both day and night,
Akasema akilitafakari neno la Bwana usiku na mchana,
if, hallelujah, if you keep my statutes, if you do what I tell you, you're going to prosper.
ukifanya yale ninayokuelekeza utafanikiwa, lazima utafanikiwa.
Wheresoever you go, wherever your feet may tread, you're going to prosper.
Popote utakapokanyaga utafanikiwa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And what he say to one, he say to all.
Na anachosema kwa mmoja anasema kwa wote.
And as I was saying in the last segment, meditation is important, just as important in reading and studying and show themselves approved.
Nilikuwa nasoma kwamba kutafakari neno ni muhimu sawa sawa na kusoma. Kama vile kusoma pia ni muhimu.
Because in meditating on God's word, hallelujah, you're keeping God before, you stand before the Lord in worship.
Unapotafakari neno la Bwana unajiweka uwepo wa Mungu mbele zako. Yaani unakaa katika uwepo wa Bwana muda mwingi ambao unatafakari neno la Mungu.
You're staying before the Lord, hallelujah, and you're ministering unto the Lord as well.
Unakaa mbele za Bwana na unamtumikia yeye, unamwabudu, unakuwa unasema naye, unamweka karibu muda mwingi.
For the Bible say, for those that learneth,
Kwa maana Biblia inasema wale wanaojifunza
expound, speak to those that teach it.
waongee wale ambao wanafundisha.
Moses went up on the mount to minister unto the Lord.
Musa alienda kwenye mlima kumtumikia Bwana.
It comes a time that a teacher in the classroom, after teaching you, is going to give you a test.
Inafika wakati mwalimu baada ya kufundisha atakuwa mtihani.
And on that test is going to have an outline of everything that you were taught.
Kwenye hiyo testi kuna vitu ambavyo umefundishwa kama summary.
And this determined the outcome of that test determines your knowledge of completing it.
Matokeo yako kwenye huo mtihani ndio unaelezea umeelewa vipi.
If you don't complete it, it's an incomplete.
Kama na hasa unapaswa umalize hiyo test, vinginevyo utaambiwa hujamaliza mtihani.
You could complete, you can finish the test But you got to have the right answer
Inabidi umalize testi na uwe na majibu yaliyo sahihi umeandika upate A.
to get an A. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So you will have good success by meditating on God's word, by keeping his word. Hallelujah.
Amen.
And not just that, and being strong and believing God for his word.
Na kuwa katika nguvu, uwe na nguvu katika Bwana na maneno yake.
Amen. For what in word and deed, do it all to the glory of God.
Amen. Chochote tunachofanya tunakifanya kwa utukufu wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
In verse 9, it said, have not I command thee, be strong. God is commanding strength.
Mungu anaamuru uhodari, nguvu.
Be strong and of good courage.
Amen.
Be not afraid, neither be thou dismayed.
Amen.
Don't be worried.
Yes.
For the Lord thy God is with thee wheresoever thou goest.
Amen.
Read that, please.
Haleluya. Mstari wa 9 unasema, je, si mimi niliye kuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Amen. The Lord is saying to his saints
Bwana anawaambia watakatifu wake,
that believe in the New Testament of his blood,
amini agano jipya katika damu yake.
haven't I commanded you to be strong?
Anasema, je, hajawaamuru muwe na washujaa hodari?
Haven't I commanded you and given you a spirit, hallelujah, of power, love, and of a sound mind?
Kwamba ametupa roho wa nguvu, ufahamu na akili iliyo timamu na hekima.
Amen. Haven't I commanded you not to worry?
Je, hajatuamuru tuache kuwa na wasiwasi?
He said, fret not.
Amesema tusitahayari.
It's written in his word, don't be afraid, my children.
Imeandikwa kwenye neno lake, msiogope wanangu, msiogope, msiogope.
Fret not. Don't be afraid. Don't be worried, biting your nails and a whole lot of other things.
Haleluya. Unakuwa na wasiwasi, unauma meno kwa ajili ya wasiwasi.
Amen.
Amen.
God will provide our every need
Bwana atakutana na mahitaji yako sawasawa na mapenzi yake.
according to his riches and glory.
Haleluya.
Jesus, a shelter in a storm.
Yesu, hifadhi katika dhoruba.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalms 46 and 10.
Zaburi 46 mstari wa 10.
Amen. And it says, this is some more instruction from the Lord.
Amen. Hapa ni maelekezo zaidi kutoka kwa Bwana.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Mwenye masikio na asikie Roho wa Mungu anachosema.
Read 46:10 through 11, please.
Nitasoma mstari wa 10 na 11. Acheni, nitasoma katika jina la Bwana. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Psalms 46, verse 10 through 11. Be still and know that I am God.
Yes. Mm-hmm.
I will be exalted among the heathens. I will be exalted in the earth.
Right. Yes.
The Lord of hosts is with us.
Yes.
The God of Jacob is our refuge, is our refuge, is our refuge.
Amen. Amen. Amen.
The Lord is our refuge.
Hallelujah.
The God of Jacob is who? The Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu wa Yakobo, yeye ndiye tunayemtegemea, ndio mwenye nguvu, ndio mwenye uweza.
Amen. James 1,
Yakobo 1
verse 2
mstari wa 2,
through 8.
mstari wa 2 tutasoma mpaka 8.
I would like for you to read, hallelujah, verses 2 through 4.
2 mpaka 4 nitasoma katika jina la Bwana. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Hallelujah.
Hallelujah.
James 1 and 2. My brethren, count it all joy when you fall into divers temptations, knowing this, that the trying of your faith worketh patience.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But let patience have her perfect work, that ye may be perfect and entire, wanting nothing.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Amen.
Amen.
Let patience have its perfect work,
Wacha saburi ifanye kazi yake.
not wanting anything,
Tu kwamba hatuhitaji chochote.
that knowing that the Lord will provide your every need.
Tukijua kwamba Bwana atakutana na mahitaji yetu yote.
Amen.
Amen.
Count it all joy when you come into divers, many temptations.
Tuone ni furaha tutapoingia kwenye majaribu.
Many things that will tempt you and trouble you.
Mambo mengi ambayo yatakutatiza, kusumbua.
Amen.
Haleluya.
Instead of, oh Lord, what I'm going to do?
Baada ya kulalamika,
Oh, I'm where I don't know. Oh, I'm going to get evicted. Oh, I'm going to lose my court case.
kusema nitaondolewa kwenye nyumba, nitashindwa hii kesi, naumwa mno, nitapoteza mguu kwa kisukari, nitapoteza jicho.
Oh, I'm so sick. I'm going to lose my leg from diabetes. I'm going to lose a hand. I'm going to lose an eye. I'm going to lose this. No, you're not going to lose anything. Take it to the Lord and pray.
Hutapoteza chochote. Peleka kwa Bwana katika maombi.
But like the Lord told the man that had the withered arm, stretch forth thy hand.
Kama yule Bwana alivyomwambia yule aliyekuwa mkono umenyauka akamwambia unyooshe, ukaponywa saa hiyo hiyo.
Stretch your arm forth, and it was made whole. Amen.
Amen.
God is able
Bwana Yesu anaweza
to do exceedingly and abundantly above all we can ask or think.
kufanya yote kushinda tunavyoweza kuelewa.
Have faith in God.
Kuwa na imani katika Bwana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Read verse, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Read verse 6 through 8, please.
6 mpaka 8. Ila na aombe kwa imani pasipo na shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husita sita katika njia zake zote.
I'm going to start with verse 5. If any lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him.
Amen. Amen. Amen.
If you lack wisdom, if you lack knowledge,
Pewa. Ukikosa hekima, ufahamu, maarifa, Bwana atakupatia wewe, muombe maarifa yaliyo sahihi.
God will give it to you. You say, I don't read good, or I study habits.
Unasema mimi siwezi kusoma vizuri sana, sijazoea kusoma soma vitabu.
God will give you what you need.
Mungu atakupa unachohitaji, atakutengenezea njia, atakutana na mahitaji yako yote, hasa ya kiroho kwanza, ndio ya kimwili.
He will provide your every need. Amen. Amen. I growing up poor and
Wakati nakuwa tukiwa kwenye hali ngumu ya maisha
growing up, without that father figure in place to encourage me or to lead me, hallelujah, as a young man, my study habits were poor.
na kutokuwa na baba wa kunielekeza, nilikuwa sina tabia njema za kusoma, sikutilia mkazo elimu kama nilivyopaswa,
I didn't concentrate on education the way I should because of the condition that I was growing up in and because of not having that father figure, that man figure to keep me on track, to encourage me.
kwa sababu ya mazingira niliyokuwa na mtu kama kuwa na baba ndani ya nyumba kunipa moyo, kuniongoza vizuri.
And what do a child know about the Lord unless he hears or he's taught by his parents?
Mtoto anajua nini kuhusu Bwana isipokuwa anafundishwa na wazazi wake?
Amen.
Amen.
Or what's right and what's wrong.
Nini ni chema, nini sio.
Amen.
Amen.
So here in this fifth chapter is, hallelujah, God, if you lack, any man that lack wisdom or knowledge, freely given, freely received, God will give it to you.
Neno la Mungu limeshatuambia mtu yote anayepungukiwa na hekima Bwana atampatia. Inatolewa bure, inapokelewa bure.
But let him ask in faith,
Lakini aombe kwa imani,
not wavering.
bila kuyumbayumba, bila kusitasita.
For the wave, hallelujah, for he that wavereth is like the waves of the sea that drive at the wind, that drive by the wind and tossed.
Amen.
For let not that man think that he will receive anything from the Lord.
Yaani huyo mtu atubu, ajiwekee sawa, ajirekebishe. Vinginevyo asidhani atapokea chochote kutoka kwa Bwana.
A double-minded man is unstable in all his ways.
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
You say you're going to do this, but then you do something else.
Unasema utafanya hivi, lakini unaenda unafanya kitu kingine tofauti.
You don't keep any promises.
Uwe tunze ahadi zako.
People can't rely on you.
Watu hawezi kutegemea, yaani wewe huna, sio wa kutegemewa.
Your word don't mean anything.
Neno lako halina maana yote kwako.
Don't think that you will get anything from the Lord from being this way.
Usidhanie utapokea chochote kutoka kwa Bwana kwa kuwa jinsi hiyo.
Is God just? Yes.
Mungu ni mwenye haki, ndiyo.
Is God fair? Yes.
Ni Mungu mwenye haki, mwenye rehema.
The same rain rains on the just, it rains on the unjust? Yeah.
Mvua inanyesha kwa waovu na wema, ndiyo.
But I want you to remember this.
Nataka ukumbuke hiki pia.
God is mad with the wicked every day.
Mungu ana hasira na waovu kila siku.
Amen. And all unrighteousness is sin.
Amen. Na Kutokutenda haki ni dhambi.
Don't hurt, don't hate the person.
Usimchukie mtu, chukia ile dhambi.
Hate the sin. Don't try to kill the person.
Usitafute kupoteza maisha ya yule aliyekosea.
But you want to kill the sin.
Unataka kuua ile dhambi, sio mtu.
Amen.
Amen. Sije ukahukumiwa.
Okay, you say, well, the sin is in the person. How do you kill him? You kill him with the word of God.
Unasema dhambi ni kwa yule, labda dhambi ya kuua ni kwa mtu anayeua kwa mikono. Hapana, kwa maneno yako.
You kill him, you put the word on him. Amen.
Amen. Maneno.
Drive old Satan away.
Mkimbize shetani kwa neno la Mungu.
Amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us read James 4:7, please.
Yakobo 4:7.
Wherefore, it says, submit yourselves therefore to God. Resist the devil, and he will flee from you. Draw nigh to God, and he will draw nigh unto you. Cleanse your hands, ye sinners, and purify your hearts, ye double-minded. Be, hallelujah, afflicted, and mourn and weep, and let your laughter be turned into mourning. Hallelujah. And your joy into heaviness. Humble yourself.
Amen.
Honey, humble yourselves in the sight of the Lord, and he shall lift you up.
Hallelujah.
Read those verses, please.
Amen. Hallelujah. Yaani kwamba haleluya, nitasoma kuanzia mstari wa 7 katika jina la Baba la Bwana.
4 and 7 through 10.
Thank you Jesus. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwa kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhalini mbele za Bwana naye atawakuza.
Hallelujah. And submitting yourself to God.
Haleluya.
Hallelujah. You're in the presence of God. You're going to do what God say. To submit, you're going to obey.
Unaponyenyekeza mbele za Bwana utatii na uko katika uwepo wa Bwana.
He said, if you love me, keep my commandments.
Unatii anachokuelekeza. Amesema tukimpenda yeye tutatii amri zake.
And hallelujah. So you're going to submit yourself, wherever you sit, submit yourself, you're giving yourself to.
Yoyote yule unayemnyenyekea na kumtumikia na kutii mambo yake, ndiyo umejiweka chini yake.
God said, he wants you to submit, hallelujah, in this fashion,
Bwana amesema anataka tunyenyekee kwa njia hii, kwa njia hii.
in this way, to love the Lord thy God with all your heart,
Kumpenda Bwana Mungu wetu kwa moyo wetu wote,
with all your mind,
kwa ufahamu zote, akili zetu zote
and with all your strength,
na nguvu zetu zote
and with all your soul.
na nafsi yetu yote.
God wants your all in all.
Mungu anataka yote na yote.
Amen.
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 And in the process, resisting the devil,
Na katika kumpinga shetani atatukimbia.
that he may run. Amen. You keep the devil on the run.
Amen. Mweke shetani awe anakimbia mbio kwa sababu yako kila siku.
Keep the devil out of your house, naturally and spiritually.
Mtoe ndani ya nyumba yako, kimwili na kiroho.
Your natural home and your spiritual home where God dwells.
Nyumba yako ya kiasilia na mwili wako ambao Mungu Bwana Yesu akupatia.
Hallelujah.
Amen.
Amen. And then drawing nigh to the Lord. That's why we was talking about seeking the Lord and you will find him, and knocking and seeking and asking.
Ndio watu wanazungumzia kumtafuta Bwana, utampata, gonga, utafunguliwa.
Amen.
Amen.
You're drawing just a closer walk with thee, O Lord. Amen.
Yaani kutembea tu karibu naye, e Bwana.
As a songwriter, the song say, walk, just a closer walk with thee. And there are other songs where it talks about being with the Lord and walking with the Lord. Amen.
Kuna nyimbo zingine zinazungumzia kuwa pamoja na Bwana, kutembea pamoja na Bwana.
We talk through scriptures in reference to being in the Lord's presence. Amen.
Maandiko yako wazi kabisa jinsi ya kuwa katika uwepo wa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. So, and also talk about being double-minded.
Na pia
Hallelujah.
kuzungumzia kwamba mwenye nia mbili.
Amen.
Amen.
You don't want to be double-minded, but you want to be in a place of worship where you can lift up holy hands and bless the Lord.
Unatoka katika sehemu ya kuabudu ambapo unainua mikono ukimsifu Bwana,
Weep unto the Lord, mourn unto the Lord.
ukimlilia Bwana,
Cleanse your hands, ye sinners, and purify your hearts, ye double-minded.
kutakasa mikono ya, kusafisha mikono yetu na kutakasa nafsi zetu.
And verse 9 where it say, afflict and mourn and weep.
Hallelujah. Laughter be turned to mourning and heaviness. Amen.
Amen.
And being humble before God that he may lift you up.
Kunyenyekea mbele za Bwana ili aweze kutuinua kwa wakati wake.
Call for the wailing women.
Hebu tuite wanawake waombolezao.
Help tell them to teach their daughters to cry unto the Lord, to pray unto the Lord at the altar.
Tuwaambie wafundishe mabinti zao kumlilia Bwana katika maombi.
And you ministers, bring the children, bring the old, bring the young, bring them all to the altar, the ministers of the God.
Amen. Sasa hata wengine mnaambiwa waeteni wazee, waeteni watoto, waeteni vijana mbele za Bwana kumwabudu Bwana.
And the Lord wants you to weep and cry unto him. Amen.
Bwana anataka ulie mbele zake kwa ajili yake akusaidie,
Hallelujah, from a clean heart, a pure heart.
ukiwa na moyo msafi uliotakaswa.
Not just for yourself, but hallelujah, for those, hallelujah, for the people of God, for those that are in need.
Amen. Sio kwa ajili ya watu wako tu, kwa ajili yako binafsi, bali kwa ajili ya watu wa Mungu waliokuzunguka.
Hallelujah.
Amen.
2 Corinthians 4:8.
Wakorinto wa pili 4:8.
2 Corinthians 4:8 through verse 10, and it says, we are troubled on every side, yet not distressed.
Amen.
We are perplexed, but not in despair.
Amen. Uh-huh.
Persecuted, but not forsaken.
Yes.
Cast down, but not destroyed.
Amen. Yes. Amen.
Always bearing about in the body, hallelujah, the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be made manifest, might be made known in our bodies.
Yes. Mm-hmm. Yes. Yes.
Amen.
Amina, amina.
Read those, please.
Tasoma Wakorinto, waraka wa pili wa Wakorinto 4:8 mpaka 10. Tasoma katika jina la Bwana. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So in dying, hallelujah, in dying to sin daily, hallelujah, we're encountering things, hallelujah, as Christians, hallelujah, of being persecuted, hallelujah, being in distress and being perplexed, hallelujah, but through it all, God will bring us through.
Yes. Yes. Tunapopambana na dhambi kila siku, tunashangazwa, tunadhihakiwa, tunapitia changamoto nyingi, lakini Bwana amesemaje? Tung'ang'ane, tusikate tamaa, tumshike vizuri na neno lake na tulitii.
Amen.
Amen.
In the 37th Psalms, Psalms 37, verse 27, it says, depart from evil and do good, and dwell, hallelujah, forevermore.
Yes. Mm-hmm. Yes.
For the Lord loveth judgment and forsaketh not his saints.
Mm. Amen.
They are preserved forever, but the seed of the wicked shall be cut off.
Mm-hmm. Amen. Yes.
The righteousness shall, and hallelujah, the righteous shall inherit the land and dwell therein forever.
Amen. Yes.
Read those verses, please.
Amen. Hallelujah.
27 through 29.
27 to 29.
Psalms 37, verse 27 through 29, please.
27 to 29. Tasoma katika jina la Bwana. Jiepushe na uovu, utende mema na kukaa hata milele, kwa kuwa Bwana hupenda haki, wala hawaachi watauwa wake. Wao hulindwa milele, bali mzao wa wasio haki ataharibiwa. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Hallelujah. That is up to 38, up to 39. I'll continue.
39, please.
Kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria za Mungu wake imo ndani, imo moyoni mwake. Hatua zake hazitelezi. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Bwana hatamwacha mikononi mwake, wala mkononi mwake, wala hatamlaumu atakapohukumiwa. Wewe ungoje Bwana, uishike njia yake, naye atakutukuza urithi Uirithi nchi. Wasio haki watakapoharibiwa utawaona. Nimemwona mtu asiye haki mkali sana, akajinenea kama mwenyezi wa Lebanoni. Nikapita na kumbe hayuko, nikamtafuta wala hakuonekana. Umwangalie sana mtu mkamilifu, mtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni imani.
Praise God.
Wako two more lines. Wakosaji wataangamizwa pamoja, wasio haki mwisho wao wataharibiwa. Na wokovu na wenye haki una Bwana, yeye ni ngome yao wakati wa taabu.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
And we're going to conclude our lesson with these last few verses.
Tutamalizia somo hili na maandiko haya.
Would you turn your Bibles to Hebrews, the 10th chapter,
Nenda Waebrania 10
verse 30.
mstari wa 30.
We're going to read from verse 30 to 39, and we're going to take it one verse at a time. Hebrews chapter 10,
Hallelujah. Waebrania 10.
verse 35. We're going to start with that.
Hallelujah.
Would you read that, please?
Yes.
I'll read first.
Amen.
Cast not away, therefore, your confidence, which have great recompense of reward.
Amen.
Amen.
Hallelujah. 35.
Yes.
10:35 inasema, thank you Jesus. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Read 36, please.
36. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Cast not your confidence away. And why? Because in it, you're going and keeping and having confidence in God and believing God and trusting God, it's going to be a great reward for you.
Amen. Usitupe kule kuamini kwako katika Bwana, ina thawabu kubwa sana.
Faith moves God.
Imani inamgusa Mungu.
Amen. You want to move God? Have faith in God.
Ukitaka kumgusa Mungu, kuwa naamini imani katika yeye.
You want a blessing from God? Have faith in God.
Ukitaka Mungu akupiganie, akubariki, mbariki Bwana, muamini Bwana.
I said it once, I'll say it again.
Katika hali sio
Without faith, it's impossible to please God.
nimesema tena na nitarudia tena, bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen.
Imani ni tumaini ya vitu vinavyotegemewa, yani kabla hatujaviona.
Amen.
Amen.
It's going to be a reward for you by walking by faith, because we walk by faith and not by sight.
Kuna thawabu kwako tukitembea kwa imani. Tunatembea kwa imani, sio kwa kuona.
Verse 36, for ye have, hallelujah, for ye have of patience, that after ye have done the will of the Lord, you might receive the promise. You might receive, hallelujah, everlasting life. Amen.
Amen.
Hallelujah. After you have, for ye have need of patience. After ye have done the will of God, after you've done all that you have done to stand,
Yes. Amen.
holding up the bloodstained banner, winning souls for God,
Yaani baada ya kutii, kusimama, ukiendelea kuvuta nafsi zije kwa Kristo, ukiwa shahidi, ukimshuhudia Kristo, ukitenda kazi katika shamba lake.
and being a witness for God, and working in his vineyard. Hallelujah.
Haleluya.
There's a reward of his promise, the promise of eternal life.
Kuna thawabu ya ahadi zake, ahadi ya uzima wa milele.
Read verse 37 only, please.
37 peke yake nitasoma katika jina la Bwana. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
For yet a little while, and he shall come, will come, and will not tarry. The Lord, he says, surely I come quickly,
Bwana amesema, hakika ninakuja haraka upesi,
and I have my reward in my hand according to every man's work.
na nina thawabu yangu kwa kila aliyenitendea kazi.
Saints, let us work while it's day.
Wapendwa, hebu watakatifu, tutende kazi wakati bado ni mchana.
But in the dark, in the night, no man can work.
Usiku hatutaweza kutenda kazi. Itafika wakati itakuwa ni vigumu hata kumshuhudia Kristo.
Amen. If we walk in the light as he is in the light, we have fellowship one with another.
Tunapotembea nuruni kama ambavyo yeye yuko nuruni, tuna ushirika na yeye.
Read 38 only, please.
38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye aki sita sita, roho yangu haina furaha naye.
Now the just shall live by faith. But if any man draw back, my soul shall have no pleasure with him.
Yes. Amen.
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 I believe Jesus said the same thing. The Lord said the same thing.
Naamini Bwana alisema hivyo hivyo pia
That if you go back on the plow,
kwamba ukienda, yani unaenda kufanya kazi ya Mungu, uko kwenye ile plau, alafu unarudi nyuma, hapendezwi nao.
he have no pleasure in you. Forward still is Jehovah's will.
Kusonga mbele ndio mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Jehova.
Hallelujah. God wants you to go forward.
Mungu anataka tusonge mbele.
You can't drive your car in your rearview mirror.
Huwezi kuendesha gari unaenda mbele eti unaangalia side mirror ya nyuma, utagonga mtu.
You're going to crash. Amen. But you must be focused forward.
Inabidi uwe na msimamo kwenda mbele.
You must continue to drive forward.
Endelea kusonga mbele.
If you're going to continue, if you're going to put it in reverse and drive and maneuver through the streets driving backwards, eventually you're going to crash.
Ukiendelea kuendesha huku unaangalia nyuma, utagonga, utapata ajali.
That's why cars have front wheel drive, for you to go forward.
Ndiyo maana magari yanaendesha kuendelea mbele.
Amen.
Amen.
Power steering, so you can turn.
Ile power steering uweze kugeuka.
Amen. As you go forward.
Amen. Unapoenda mbele.
Amen.
Amen.
God has no pleasure on those that turn back on the plow.
Mungu hapendezwi na ambao wanarudi nyuma.
What God has purged you from and saved you from, don't go back on the plow.
Mungu aliyekuondolea madhambi yale, usirudi kwenye yale madhambi tena.
He throw them into a sea of forgetfulness.
Ameyarusha kwenye bahari ya usahaulifu.
You get a boat and you go out there and you pull it out.
Eti unatafuta boti, unaenda unazifukua zile dhambi, unazianza tena.
Uh-uh. Don't do that. That's like a dog returning to his vomit.
Ni sawasawa na mbwa anarudia matapishi yake,
And the pig, hallelujah, returning to the mud.
na nguruwe anayerudi kwenye kujigaragaza kwenye matope.
The songwriter said, I won't go back. I won't go back.
Mwimbaji amesema sitarudi, sitarudi.
Amen.
Amen.
To those things in which you purged me from.
Kwa yale mambo ambayo umenifungua, ulioniokoa nayo.
Amen. Delivered me from. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Read 39, please.
39. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
But we are not of them who draw back unto perdition, but of them that believe to the saving of the souls.
Yes. Amen.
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 Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah, Jesus.
We that believe to the saving of the souls.
Sisi tunaoamini katika kuokolewa nafsi,
We have loved ones, family members.
tuna wapendwa wetu, ndugu zetu, watu waliotuzunguka
We know, we see people around us and they're lost
wamepotea na hawamtaki Yesu kabisa,
because they have not the Holy Ghost.
kwa sababu hawana Roho Mtakatifu.
Excuse me.
Haleluya. Nisamehe.
To be lost
Kupotea, kuwa mtu anayepotea
is a terrible state to be in,
ni hali mbaya sana.
with no direction
Hawana mwelekeo. Tumewabembeleza, tunaendelea kuwabembeleza wamfuate Yesu.
and no help.
Tunawafundisha, hawana tumaini na hawaamini kama hawana tumaini.
Saints,
Watakatifu,
to win a soul, we must be wise.
kuokoa nafsi inabidi tutumie hekima nyingi sana.
You say, well, I don't have this and I don't have that, and I can't preach like you preach and this.
Unaweza kusema sina hiki, sina kile, siwezi kuhubiri kama wewe, sina mtandao kama nyie na vitu kama hivyo.
And God don't want excuses.
Mungu hataki sababu, hata kuelewa, anataka kazi.
God wants service. Amen.
Amen.
We have a great commission to go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Tumeitwa twende ulimwenguni tuihubiri Injili, watu waokolewe, watu wabadilike, waache dhambi.
Amen. And if you don't have one thing you do have that God has given you, when he gave you the Holy Ghost, he gave you a testimony of joy,
Usichoke. Kitu ambacho ulicho nacho Mungu amekupatia. Alipokupa Roho Mtakatifu na alipokuokoa, alikupa ushuhuda. Alikuhitaji, ulibadilikaje?
peace
Amani, furaha katika Roho Mtakatifu.
of the Holy Ghost, joy and peace of the Holy Ghost.
Furaha na amani katika Roho Mtakatifu.
You have a testimony to share with somebody. This is how the Lord saved me. This is since the Lord saved me, I have joy, I have peace, I have hope.
Una ushuhuda toka Bwana ameniokoa, amenitendea hiki, amenitendea kile.
The Lord has done this for me, have done that for me. I can lift up the name of Jesus.
Naweza kulinua jina la Yesu kwa maana dhambi zetu zimeondolewa.
Why? Because my sins are gone. Hallelujah.
Haleluya.
If any man be in Christ, he's a new creation, a new creature.
Yoyote yule aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
All things are passed away. Behold, all things become new. We talk about the winning of souls.
Tunazungumzia kushinda nafsi, yani kuokoa nafsi za watu.
That blood will be on your hands for the son and daughter, that mother, father, that stranger in the street that you don't witness to.
Damu yao itakuwa juu yako, kama watoto wako, baba yako, mama yako, ndugu zako, ndugu unayemjua njiani, rafiki zako, kama huwashuhudii Kristo. Utadaiwa.
God will hold you accountable.
Mungu atakudai.
I got word to prove it.
Nina neno la kuhakika kabisa.
It's some that resist the Holy Ghost whose damnation is just, for they will not believe the love of the truth that they might be saved.
Kuna wengine wanampinga Roho Mtakatifu ambao wanastahili hukumu, hawaamini Injili ili waokolewe.
God will give them a strong delusion that they believe a lie than the truth.
Mungu ataendelea kuwapa akili ambayo imekengeuka waamini uongo badala ya kweli.
Those who resist them steadfast, God says the word of the Lord.
Amesema tuwaambie tuwakae, tuwapinge, tukae mbali nao.
People that walk disorderly, withdraw yourself from them.
Watu wanaotembea hawamfuati Mungu, kaa mbali nao, waombee, wasaidie, ila kaa mbali nao.
It's a time and place for everything. Amen.
Amen.
But when it comes to soul winning,
Ikija kwenye kuokoa nafsi,
remember how God has sacrificed his life for us.
kumbuka Bwana Yesu alipotoa maisha yake kwa ajili yetu.
Remember when you were in sin and you needed help, and the Lord redeemed you.
Kumbuka ulipokuwa katika dhambi na Bwana akakuokoa,
And the joy of being saved.
na katika furaha ya kuokolewa.
Somebody else needs to experience that same joy.
Mwingine anataka kupitia, yani kuokolewa njia hiyo hiyo ambayo umepitia, unamjua Kristo.
Can't tell it all, but I just wanted to share a word of knowledge today and to bring it to your remembrance and your witness and your testimonies to others that Jesus a shelter in the time of storm.
Siwezi kusema mengi yote. Nitaka kushiriki siku neno la leo na tukumbushane katika kushuhudia kwako, katika shuhuda na watu wengine. Unaposhuhudia watu wengine, Yesu ni hifadhi wakati wa dhoruba.
You want a good night's sleep like Jesus did when he was in that boat in that storm?
Nataka ulale kwa amani kama Yesu alivyolala kwenye ile dhoruba, kwenye ile boti.
Remember, he was out on the ocean,
Kumbuka walikuwa baharini pale.
and the disciples was in the boat, and the storm rocked that boat, and the waves and the wind.
Wanafunzi nao walikuwa kwenye ile boti. Ikaanza dhoruba, boti ile inatikisika.
And Lord, you care not that we perish?
Huku na kule. Wakamuuliza Bwana, hujali kwamba tunaangamia?
And the Lord got up, where's your faith?
Bwana akaamka akasema, imani yenu iko wapi?
And he stretched forth his hand and said, peace be still.
Akanyoosha mkono akamwambia, amani iwe nanyi.
And the seas calm.
Akasema samahani, amani, yani akatuliza ile bahari, samahani, kwa kuna amani.
There was a peace because God commanded peace.
Kwa maana Mungu aliamrisha amani katika maisha ya watu wake.
He commanded peace in the lives of his people as well.
Anaamrisha amani katika maisha ya wanadamu.
What kind of man is this that he can command the winds to cease? And
Wakashangaa, mwanadamu gani anaamrisha dhoruba inatulia?
that's what they said.
Ndio walijiuliza maswali.
But after a while, he opened their understanding to the scriptures.
Baadaye akawafunulia wakaelewa kutokana na maandiko.
Amen. He opened their understanding to his will and his way.
Aliwafungua uelewa wao katika Kristo.
Amen. As he went into the sanctuary, the synagogue and had taught on various days, he taught his disciples.
Aliwafundisha wanafunzi wake.
Amen. And they became his witnesses.
Wakawa ni shahidi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
This concludes our lesson for today.
Somo letu limeishia hapo kwa leo.
Jesus, a shelter in a storm.
Yesu aliyehifadhi katika dhoruba.
May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
Neema za Bwana na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi sasa na hata milele.
These blessings we ask in the mighty name of Jesus.
Tunaomba baraka hizi kwa jina la Yesu Kristo.
We bless you in Jesus' name, and for Jesus' sake we say amen and amen.
Amina.
Go with God. We love you, saints.
Uendeni na Bwana. Tunawapenda watakatifu. Amina.
Hallelujah.